Wataalamu, zile hoja zilizosalia zote zifungwe. Wakuu wa idara na wakuu wa vitengo, tujipange na tutoe majibu katika utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Taarifa zote za hesabu za mwaka zile zinaandaliwa kwa kuzingatia matakwa na viwango vya kimataifa kwa mashirika ya umma. Hakikisheni mnadhibiti upotevu wa mapato katika halmashauri na vyanzo vyote vya upotevu vidhibitiwe kwa kuchukua hatua stahiki. Hakikisheni kila fedha inayokusanywa ipelekwe benki na isitumike kabla haijapelekwa benki. Hakikisheni mnazingatia kwa umakini utekelezaji wa kanuni, sheria na taratibu za manunuzi. Hakikisheni vile vikao vya kamati ya ukaguzi wa hesabu katika halmashauri vinafanyika mara kwa mara, kwa sababu hii ni takwa la kisheria. Afisa masuhuli pamoja na wataalamu wako, hakikisheni mnafuatilia wadaiwa wote sugu, wakiwemo vile vikundi vile vya 10% vile vya kina mama, vijana na watu wenye mahitaji. Management ya halmashauri hakikisha inatoa elimu ya kutosha kwa wale wanufaika wote wa vikundi kwenye ile 10% ya mapato. Simamieni kwa ukamilifu miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yenu, lakini utekelezaji huo wa miradi uendane na thamani ya fedha na kuchukua hatua stahiki kwa wahusika wenye kuleta uzembe wa utekelezaji wa miradi. Niwaagize, nendeni mkafanye ukaguzi wa kina kwenye vile vizimba vya biashara vyote na mali zote za kudumu za halmashauri ambazo zinatumika aidha kwa kupangisha au kukodishwa, ili kuona na kuhakiki ukusanyaji wa mapato yanayotokana na mali hizo.
Napongeza kwa sababu kuna baadhi ya maeneo, baadhi ya halmashauri hawajafanya vizuri, lakini nyinyi mmefanya vizuri kwa vipindi hivi vitatu mfululizo. Lakini nyingine ni ufuatiliaji na kusimamia maamuzi yale ambayo mmekubaliana katika utekelezaji. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inatoa fedha nyingi sana. Kila kata kumwagika fedha, na hizo fedha zinakuja kwenu, mnapaswa kuzisimamia ili miradi ikamilike na watu wanaanza kunufaika na huduma zinazotolewa. Na miongoni mwa halmashauri pamoja na manispaa, hongereni sana. Endeleeni kuhamasisha, endeleeni kusimamia, kwa sababu utekelezaji wa miradi hii ipo kwenye ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025.
Umepata taarifa hapa kwamba miaka mitatu mfululizo tumepata hati inayoridhisha. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie vile vile hata katika utekelezaji wa miradi ya serikali ambayo serikali inatuletea fedha hapa, ungeamua kufanya ukaguzi wa miradi sasa hivi, kwa mfano miradi ya BOOST, nina uhakika ni manispaa ya Songea ndiyo inayoongoza kwa maana ya asilimia ya ukamilishaji wa miradi katika kata 7 ambazo zimepata miradi ya BOOST mpaka sasa hivi wanapiga mabati na wengine wanapiga lipu. Sasa ukiona haya yanafanyika, wanasema ukiona vyaelea vimeungwa, maanake kuna watu wameweka mikakati, na hii ni jitihada nzuri ya leadership ya uongozi wa mstahiki meya, waheshimiwa madiwani na wakuu wa idara pamoja na viongozi wa serikali za mitaa, maana miradi hii kwa kweli inasimamiwa kule na serikali za mitaa. Kwa tunawapongeza sana. Nafahamu ya kwamba katika makusanyo mpaka sasa tuna asilimia 95. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mji wa Songea unakuwa kwa kasi kubwa sana. Toka wewe umekuwa mkuu wa mkoa hapa, mkoa wa Ruvuma katika uchumi wa nchi umechangia pakubwa sana, tofauti na mambo wanayosema baadhi ya wanasiasa. Mheshimiwa madiwani, kwa mara ya kwanza toka uhuru, mkoa wa Ruvuma umeingia kwenye uchangiaji mkubwa wa uchumi, hasa katika sekta ya madini. Ni mkoa wa tatu kwa kuchangia pato kwenye taifa. Sasa wanasiasa wengi wanatubeza sana. Tumepitisha utaratibu hapa kwamba baadhi ya maeneo yasifungwe, tusizuie watu kufanya biashara usiku. Sasa tumegundua kuna madereva wengine wanafanya kazi usiku, na kwa kweli serikali kwa mapato hayo ambayo wewe ukiwa mkuu wa mkoa umeuingiza mkoa huu kwenye rekodi ya uchangiaji uchumi wa nchi kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, tumewaorganize wananchi wafungue akaunti haraka sana pembezoni mwa barabara kuanzia manispaa ya Songea kwenda Rutukira, ili fedha hizo za fidia ziingie na barabara ianze kujengwa mwezi huu wa Julai.
Kwa maelekezo ambayo umekuwa ukitupa, na leo umetoa maelekezo mahususi Mimi kwa niaba ya madiwani wenzangu kama wasimamizi ni kuahidi tutayasimamia ili kuleta ufanisi. La pili, yale ambayo tumeyapata twende tukayasimamie, na tumebakiwa na wiki moja. Kwanza ni kuhakikisha tunavuka 100% za ukusanyaji, lakini hiyo nayo itakuwa ni indicator. Tunafahamu kabisa bajeti yetu ambayo itaanza Julai tayari itakuwa na ongezeko karibu la bilioni 9 kutoka bilioni 5. Kwa hiyo management na uhakika tayari mmeshaweka mikakati namna gani tutaivusha halmashauri kutoka mapato haya ya sasa ya bilioni 5 na kufika bilioni 9. Lakini kwa waheshimiwa madiwani wenzangu, turudi kwenye kata zetu, miradi ambayo sasa ipo miradi ambayo inatakiwa ikamilike kabla ya tarehe 30. Naomba twende pale tukaongeze jicho letu, tushirikiane na watendaji kule, tuisimamie ili tutakapokuwa tunafunga mwaka huu wa fedha tuwe ile miradi imeshakamilika na tayari kuanza kazi katika mwaka mpya wa fedha.